Hiyo mabulu. Haleluya. Tunakaribia sasa. Utaona mtu anaweza kuomba ruhusa kabisa kwa kazini kwa hiyo mabulu. Hata ruhusa kwa kutoa mtoto nje, hata ruhusa kwa harusi, hata ruhusa kwa pati ya kawaida, anaomba ruhusa kwa mabulu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna maroho huwa yanaunganishwa na ninyi familia, ambayo hii maroho ikiunganishwa na ninyi familia mnakuwa na hayo matatizo. Kwa nini wewe wakati ambapo sasa huna pesa kabisa, lakini ukikaribia matanga uko tayari ukope ili matanga umuondolee huyo mtu? Si sawa. Umeunganika na kuzimu. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja, kuna mtu mmoja alikuwa amefariki. Sasa tulipofika hapo, huyo mtu tunahusiana naye. Nikasikia mahali pale kunaitishwa neno la Mungu. Na huyo mtu namjua hajaokoka. Haleluya. Naenda akahubiriwe neno, yani tupishwe sisi wa Kristo tuhubiri neno, halafu baadaye tupiche zile ngoma za mashetani za mabumbumbu apigiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mahali kama hapo kuhubiri huwa siwezi hubiri, maana atakuwa namwaibisha Mungu wangu. Haleluya. Yaani mimi nihubiri mwanzo, halafu baadaye labda tu nisema ufariji tu, watu wafarijike tu, ni neno tu la faraja tu, halafu niondoke. Lakini kuhubiri, yaani huyo mzee nikamwona anasema kwamba fanyeni yenu ninyi halafu mtupishe, fanyeni yenu halafu mtupishe sisi. Haleluya. Amen. Haleluya. Anaambiwa huyo mtu alikufa, alikuwa na ngoma zake anazicheza, sasa ameacha wavulana wake. Kikwetu wanaitwaje wale? Kigiriama wanaitwaje? Watana ama noni? Haleluya. Atanawira. Sasa wapishwe hao, baadaye wacheze, alafu mnakula chakula. Hiyo madhabahu huwa inaunganishwa tena na ninyi tena. Yule mtu kama alikuwa ana maroho ya uchawi, lazima ile maroho inatafuta mtu ambaye ina jina la kufanana na yeye ili muingie tena, ili ianze kufanya kazi. Kwa hivyo ukiwa mwerevu unaivunja mara moja na hauwezi kuingia mahali hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ngoja nikwambie, chunga sana. Kuna watu walipoteza nyumba, kuna watu walipoteza nyumba kwa ajili ya chakula tu, wakapoteza uzao wa kwanza kwa ajili ya chakula tu. Kwa hivyo kuna chakula cha kichawi, nataka nikiongelee hichi. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Amen. Haleluya. Unaweza kusababisha matatizo yako yakawa yamezidi kwa sababu ya hiyo chakula. Hebu fikiria, ni wapi ulienda kukula chakula cha matanga? Ni wapi ulienda kukula chakula? Unajua tayari umeshakula mpaka ukakula nyama, hata nyingine ukabebea watoto, unajua vizuri. Amen. Inatakikana tushinde hayo yote, tuyashinde. Usirogwe kwa chakula, usibiwe nyota yako kwa chakula. Mwingine ukikula hivi ndio connection unafanyiwa tayari. Ukikula hivi ndio connection unafanyiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Unarogwa kupitia chakula. Ndio maana hata saa zingine unaweza lala ukaletewa chakula ukakula, kwa sababu ulikuwa umefungiwa. Piga Yesu makofi kama unanipata. Chakula si kwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Bali chakula ni kwa ajili ya nguvu. Ukule chakula ili ukahubiri injili, ukanene maneno mazuri ya Mungu. Kwa hivyo chakula si kwa tumbo peke yake.
Haleluya. Sasa mimi nataka nizungumze kuhusu chakula cha kichawi kina maagano. Amen. Haleluya. Chakula cha kichawi kina maagano. Shetani naye ameleta chakula chake cha kutoka kuzimu. Amekuunganisha, ana chakula chake cha kutoka kuzimu. Sasa mpaka upigane naye huyo ndo uondoe. Bila kupigana naye hiyo hali, basi mwanangu, shetani ameleta chakula chake cha kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Ameleta chakula chake cha kuzimu ukatumia. Bwana Yesu asifiwe. Ameleta chakula chake cha kuzimu na ukatumia. Leo tutakata connection, hata kama umepewa na shangazi. Sema kuanzia leo, shangazi yangu mimi, shangazi yangu akiwa mchawi, akiwa nani, mimi simtaki kuanzia sasa, sitaki. Mwambie sitaki kuanzia sasa, kama ni shangazi, kama ni dada yangu, lakini anahusiana na uchawi, mimi namuondoa. Hautaki kutamka hivyo. Sema ninamuondoa. Sema namuondoa. Mbona una wasiwasi na tunapiga sasa hivi? Inaenda huko sasa hivi, inaenda. Hii inaenda. Haleluya. Hii itaenda mahali ulipozaliwa, inaenda mahali ulipowekwa, inaenda mahali ambapo kitovu chako kimesukuliwa, inaenda mahali ambapo kitovu chako kimezikwa, inaenda. Haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waganga na wachawi. Nimekwambia shetani alileta chakula chake cha kuzimu kutoka kuzimu, na anawatumia waganga na wachawi. Anawatumia waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Anawatumia waganga na wachawi. Na wengine wanakulisha chakula wewe. Wengine tunaweza kuona kwamba usingizini umeletewa na shangazi. Waweza kuona usingizini umeletewa na baba yako lakini alikuwa amefariki. Waweza kuona usingizini umeletewa na mama yako lakini alikuwa amefariki. Waweza kuona usingizini umeletewa na mtu unayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii madhabahu leo itavunjika katika jina la Yesu. Unakula chakula ndio mwanzo unakuwa mdhaifu. Haleluya. Unakula chakula ndio maana unakuwa mdhaifu sana, unakuwa dhaifu kwa ajili ya kwamba uliwekewa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulienda mahali kwa mganga wa kienyeji ukitishwa mbuzi, kuku, halafu vilivyopelekwa kule na mchele, ulipeleka kuku, mbuzi, mchele, inua mkono wako. Ulipeleka kuku, mbuzi, mchele, inua mkono wako. Peleka mchele, vyakula vile vya Kiswahili. Wengine hataki kuini. Nitashuka huko sasa hivi. Mimi nimalizia hapa. Hapo nashukia huko. Nakuja malizana na hiyo huko. Fanya hivi, kama ulipeleka mbuzi ama ulipeleka mchele, fanya namna hii, mkono wako juu zaidi. Haya sasa, ile chakula ilienda kutengenezwa, siwe na ulikula kidogo. Pengine vilipikwa na ukakula. Pengine ukaenda kuviacha hapo ukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupate mtu mmoja, mfano wa mtu mmoja aliyeenda akakula hiyo chakula, akapeleka huo mchele, mbuzi, akaenda kupikiwa huko. Tupate mtu mmoja akuje hapo mbele madhabahu. Asante, asante. Tupate mtu mmoja tu. Tupate mtu mmoja, haya tu. Tupate mtu mmoja, ni mfano tunautoa. Asante sana. Ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ilikuwa ni mwaka juzi nilimpeleka mtoto wa babangu mkubwa. Ilikuwa akili yake vile si nzuri vile. Sasa nikatumika mimi kama kumbembeleza nimpeleke kule kwa mganga. Tukaenda kule, nilimpeleka na baiskeli sehemu za Zitoni pale. Tulipofika mahali pale, fika pale kwa mganga tukakaribishwa, Tukaambiwa na vile vitu ambavyo tulikuwa tumebeba tukapelekwa kwa mizimu. Tulikuwa na kuku na mchele na pojo. Haleluya. Sasa tulipofika kule mzimuni, ule mchele ulipikwa kule. Ule mchele baada ya kuwa umepikwa, tukala pale. Yule kuku yeye ndo alishughulika na yule kuku, lakini huo mchele ulipikwa tukala pale, na huwa haruhusiwi kuubeba.
Unaona sasa, hata kama kimebaki kidogo
Haruhusiwi kubeba yule kuku, ndo huwa anachukua yeye yule mganga.
amalizie nyama yeye ama inakuwaje? Sasa huo mchele ulikula na nini?
Okay, huo mchele ulifanya tu kuchemshwa.
Hakuwekwa tomato.
Hakuwekwa chochote, ulifanya tu kuchemshwa, ukawekwa tu chumvi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unasikia sasa? Mwingine tena alienda kufanyiwa hivyo, maana leo tuna alienda kufanyiwa hivyo. Mwingine tena harakisha harakisha harakisha. Mwingine tena alienda kufanyiwa hivyo. Harakisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Na unafungua kabisa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kabla sijaokoka nilienda kule Kaya Similani. Kaya Similani tulienda kule na kuku tukitafuta hali za kazi, maana ikiwa beach boy mimi wakati huo. Tukaenda Kaya Similani na tulienda na kuku. Tukaingia huko pangoni huko, tukaingia chini kabisa, ni ndani ya pango. Kuna watu wengi sana kule, kila mtu ameenda na kilio chake. Kuna wachawi tuliwapata huko, wameenda kuomba kwa sababu uchawi. Kuna watu wameenda kuomba kwa sababu ya mazuri. Sisi tulikuwa tumeenda kwa kuomba kwa sababu ya kazi. Tulienda na kuku wetu, lakini hatukumla, na pale haturuhusiwi kuvunja mifupa. Kwa hivyo alichomwa bila chumvi na tukala. Wakati huo nilikuwa sijaokoka.
Unaona sasa?
Halafu nikaondoka na babangu mdogo sijaokoka, yuko Italy. Tukaenda na mbuzi huko Mtwapa, huko chini baharini, huko kwenye mibuyu huko. Tukaenda lipa mizimu. Hiyo mbuzi tukapapaja, halafu yote akachukuliwa na mganga. Lakini hiyo mbuzi hutii chumvi. Lakini nashukuru sahihi nilipookoka yote yameisha.
Nasikia.
Mungu awabariki sana.
Haleluya. Amen. Unasikia haya mambo? Unasikia hayo masharti. Kuna mwingine tena hapo mara moja. Kuja hapa mara moja. Nataka tufungue mara moja, tunafungua leo. Aliyekulisha chakula, mwambie jipange sasa. Maana kuna bomu hapo litahamisha mpaka hiyo nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishawahi kwenda kwa waganga, hata sijui kama ni mara ngapi kutokea udogo wangu, sababu ilikuwa niko na kitu cha tumbo ambayo sijui ni jini mahaba. Nishawahi kupigwa makayamba, nishawahi kuchinja kuku na mdomo, eti ni jini ndio linatoka.
Unasikia? Hebu tulia tena mwanangu, rudia hapo tena. Haleluya. Unasikia hayo maneno? Unasikia hayo maneno? Aliwahi kuchinja kuku na mdomo. Hai. Hebu fanya hivi na kila mmoja, fanya hivi na kila mmoja kama unamsikia. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Endelea, endelea mwanangu.
Nilipigiwa makayamba mara tatu. Nilipigiwa mara ya kwanza kwetu, nikapigiwa mara moja Digo, nikapigiwa mara moja Likoni, nikatoa kafara mbuzi mmoja, na kile kipigiwa makayamba likiamrisha ile lishetani, natoka mbio nachukua ile kuku na mkata shingo na mdomo na meza ile damu, nikimaliza nachukua vile vyakula ndani ninakula nikichanganywa na dawa nyeusi.
Naona. Haya. Haya wewe. Kuna kazi hapa leo. Kuna kazi. Sikwambia kuna kazi hapa. Kuna kazi hapa. Haleluya! Sema kuanzia leo, aliyekuzuia mahali alipo, aliyekuzuia, sema niondoke mara moja, aondoke. Haleluya! Hebu elekeza mkono hapo sasa. Twaing'oa mahali ilipo, twaing'oa mahali ilipo, twaing'oa mahali ilipo. Sema inang'olewa, Inang'olewa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kuanzia sasa, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, sema ondoka, sema ondoka, sema ondoka, sema ondoka, sema ondoka, sema ondoka. Sasa ndo hiyo sasa, sasa ndo hiyo sasa, sasa ndo hiyo sasa, sasa ndo hiyo sasa. Twaiondoa mara moja, ndo hiyo tunaiondoa. Sema, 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 ndio hiyo inaondolewa, yaondolewa, yaondolewa. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, ndio hiyo, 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 yaondolewa, yaondolewa, yaondolewa. Ndio hiyo sasa, twaiamurisha, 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 twaiamurisha hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, ndio hiyo, ndio hiyo. Haya, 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 waliosema, waliosema maneno yao, waliosema maneno yao, waliosema naiondoa, ondolewa. Hizo maroho za kukunywa damu, hizo maroho za kukunywa damu, hizo maroho, sema leo sasa, sema leo sasa, sema leo sasa, sema leo sasa. Kila mmoja atumane moto, kila mmoja atumane moto. Nimekwambia kuwa na silaha, kuwa na silaha, nimekwambia kuwa na silaha. Nasema natumana moto, ndio hiyo, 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 hiyo. Hizo madhabahu ninazivunja, vunjika katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wekeni hapo tu, tutamalizana nao. Wekeni hapo kwa mwenzako. Sikia, anakula, anakunywa damu, anamchinja kuku na mdomo. Kuna kazi, si kwamba kuna chakula cha kichawi. Oh! Sema tolewa! Sema tolewa! Kuna vita mahali hapo, kuna vita mahali hapo, kuna vita mahali hapo, kuna vita mahali hapo, kuna vita, vile vita, vile vita wamekuja sasa, unataka kupigana na mimi nasema ninaachilia moto ndio hiyo, ninaachilia moto ndio hiyo, naachilia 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 moto ndio hiyo. Haya sasa, simama na upige, simama na upige, simama na upige, simama na upige, simama na upige. Wapige. Yes. Namaliza kwa jina la Yesu. Maisha. Chilia. Much. Maisha hiyo. Katika jina la Yesu. Amen. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele. Nimekwambia kwamba kuna vitu vinafanyika leo. Na usitoke nje. Kuna vitu sio kama ukatoka nje ukawa unataka kumhamisha yule mchawi ili usiwe hapo. Usimuhamishe. Maana ukitoka nje sasa unataka kumhamisha. Unataka kumhamisha. Na sisi tunamtaka tumalizane naye hapa hapa. Raundi hii haponi kabisa. Raundi hii hatumwachilii sisi. Hatumsamehi. Haleluya. Naona sasa mwingine ni nani? Ehe, mwingine tena. Mwingine tena kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa. Ongea sasa hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mimi sijaokoka, ni Mwislamu. Ni mama na baba wakanipeleka kwa mganga, hata nilifunjiwa ndongo kwa kichwa, nikapakwa madawa mengi. Sikukula ile nyama yao, lakini walichinja mbuzi nyekundu na kuku mweupe. Nguo zangu nilikuwa napenda sana nguo ya kaniki.
Ndongo zangu za kuwa najifunika mimi. Mama alikunua nguo ya kaniki, mimi ndio wa kwanza kuichukua najifunika.
Unajua saa hiyo madhabahu tunaivunja hapo hapo ulipo.
Sawa, hakuna shida.
Hapo ulipo, hapo hapo. Na inavunjiwa hapo hapo ulipo. Hapo ulipo hapo. Na inatumwa hapo hapo, na inavunjwa hapo ulipo. Tunaivunja hapo hapo, maana kuna kitu kilionekana kiko hapo kwa huyu mtumishi, kuna kitu kilionekana kiko hapo, ndio maana akatengenezwa mambo kama yale. Tunaivunja. Wakapo anasema tuivunje. Inua mikono yako juu hapo ulipo tu, hapo ulipo, na inavunjika. Inavunjwa hapo ilipo, hapo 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 hapo. Aliyekulazimisha ukakanyaga kwa mganga huyo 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 huyo. Tuma moto sasa, tuma moto. Wewe tuma moto tu pale, tuma moto. Tuma moto tu, tuma moto, maana kuna mambo yanafanyika. Tuma moto. Tuma moto mahali hapo. Tuma moto sasa, tuma moto. Tuma moto, inavunjwa hapo hapo. Inavunjwa hapo hapo. Haiachiwi hii, inaondolewa. Ndio maana unamwona maisha yake yanakuwa tu maisha ya umaskini kila mara, maisha ya magonjwa kila mara, kwa sababu ya mikataba iliyofanywa pale pale tu tunaivunja. Sema moja, ondoka. Sema moja, ondolewa. Sema mbili, ondolewa. Sema tatu, ondolewa, ndio hiyo. Ondolewa, ndio hiyo. Sema nne, ondolewa. Sema tano, ondolewa. Yavunjwa hapo, yavunjwa hapo. Sema sita, sema sita, sema sita, sema sita. Haya sasa, jitayarishe, jitayarishe. Mara ya saba hiyo, jitayarishe. Ndio hiyo mara ya saba, mara ya saba. Ondolewa. Kuanzia sasa, naiondoa hiyo maroho yote, hiyo maroho yaondolewa, ondolewa, ondolewa, yapigwa hapo hapo, yaondolewa kwa jina la Yesu. Tuma tena, tuma tena, tuma tena, tuma tena. Tunaenda mara ya saba, tunaenda mara ya saba, tunaenda mara ya saba. Sema ya kwanza, nikisema sema ya kwanza, sema moto, na unatetemesha, na unatetemesha hapo, unapeleka hapo. Mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ndio hiyo, mara ya tatu ndio hiyo. Maana wanavita hawa, maana wanavita. Mara ya nne, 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 mara ya sita ndio hiyo sasa. Mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita ndio hiyo sasa, mara ya sita. Haya, ninavunja hizo madhabahu, madhabahu zao, madhabahu zao. Mara ya saba, ondokeni na mwachilie, achilia, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Oh, nikupe nini Bwana? Ai, nikupe nini Bwana?
Nini Bwana, kupe nini Bwana?
Oh.
Oh, nikupe nini Bwana, nikupe nini Bwana, nikupe nini Bwana, moyoni nashukuru.
Wajitayarishe maana namaliza. Mwachilieni, mwachilieni kabisa mikono. Mwachilieni kabisa. Imeisha. Mwachilieni kabisa mikono. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tumepiga hizo mianga. Achilia kipawa alichokuwa nacho kikuje katika jina la Yesu. Mahali alipokuwa, wale waliomletea shida, magonjwa, waondoke katika maisha yao. Imeisha katika jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Asante.
Haleluya. Inaondolewa namna hiyo mara moja tu. Mwingine tena, harakisha. Piga Yesu makofi mahali hapo ulipo. Jitayarishe, maana kuna mambo yatafanyika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Paka nikuite mtu, paka nikuite, msije wengi, paka niitane. Haleluya. Wewe keti tu pale hapo. Nikisema mmoja unakuja mara moja. Asante, karibu.
Asante. Kuna wakati mmoja babangu mzazi alikuja kwa nyumba yangu akanambia, unajua ndugu zako hawakupendi vile kidogo umeinuka, kwa hivyo huenda wakakumaliza haraka. Kwa hivyo nataka nikupeleke kwa mganga ambaye atakutengeza vizuri ukuwe mwanamume. So akanambia kule.
Hebu tulia mwanzo. Unaona sasa huyu ni mwanaume tayari, lakini akatengenezwe awe mwanaume. Hebu guse mwenzako, ni uume upi huu ambao utakao kuja tena? Haleluya. Kabla akatengenezwe awe mwanaume. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya. Akaambiwa akatengenezwe awe mwanaume. Ehe, endelea.
Sasa akasema kule kwa mganga kunahitajika mbuzi mwekundu na kuku na fedha kidogo. Kwa hivyo jitayarishe, ukiwa tayari unaambie nimpigie simu tutafute ule mbuzi kule kule, alafu usafiri ukuja na familia yako huko. Okay, nilifanya hivyo, nilitafuta pesa nikamtumia babangu, manake alikuwa anaishi pande ya Lungalunga huko na mganga yuko Lungalunga. Nikamtumia hizo fedha akanunua mbuzi, akanipigia simu kwamba okay, kila kitu iko tayari, kujeni. Nikachukua familia yangu yote, mke wangu na watoto wangu, tukasafiri mpaka huko. Kufika pale, jambo la kwanza tulikaribishwa na chai na chapati tukala, alafu tukaenda kwa hiyo ndala, yani hiyo ile mizimu yake yule mtu. Kufika pale ile mbuzi ililetwa, nikaonyeshwa mbuzi yako ni hii ambayo ulinunua, mbuzi nyekundu wa kiume. Ikachinjwa ile mbuzi pale na kuku pia akachinjwa. Wale kuku tulipitishwa, anachinjwa alafu unapitishwa kwa mwili hivi akiwa
Anapaparika.
anapaparika. Sasa anapitishwa kwa miguu, kwa kichwa, kila mahali. Akamaliza. Ule mbuzi alichukuliwa nyama kadhaa katika vile tulivyo sisi ile familia. Kila wakachukua vipande wakaweka kwa sufuria wakachemsha bila chumvi. Walipochemsha na hata haikuiva. Manake nakumbuka watoto wangu walikuwa hata kutapika kwa sababu ukiangalia hivi hii nyama haijaiva. Lakini unaambiwa chukua tia kwa mdomo, tafuna meza straight, usifikirie ukatapika. So tulikuwa kila mmoja moja moja tukatafuna tukameza. Alafu wakaendelea mambo mengine pale, ile iliyobaki tulimwachia pale na tukaondoka.
Hiyo ndio chakula ya kichawi. Chakula ya kichawi. Angalia, anaenda kukula nyama imefanya kuonyeshwa maji ya moto, imefanya kuonyeshwa maji ya moto. Imefanya kuonyeshwa hayo maji ya moto. Hiyo ndio chakula. Na akaambiwa anafungwa kiume. Nikuja nikuulize, na ulipofungwa kiume ukafungika kiume amekawaje?
Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka pale baada hiyo shughuli yote imeisha, nafikiri haikumaliza mwezi ndo shida zilianza.
Ndio kiume hicho.
Amen.
Haleluya. Shida zikaanza, ikafikia wapi? Ikafikia wapi hizo shida zilipoanza? Ikafikia wapi? Yaani ikafikia wapi? Yaani ukawa unateseka ama ukawa unataka kufa kabisa.
Okay. Yes, shida zilianza ni kwamba niliteseka sana mpaka nitasema kama si kujuana na Pastor Alphonce au kanisa hii, maybe ningekuwa ni history, ningekuwa nilisha kitambo.
Unasikia? Kwa sababu ya kwamba alilenda akaambiwa nataka afungwe kiume, akalishwa chakula. Kwa hivyo chakula kinaua cha kichawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unatakaje sasa? Hebu niambie. Unataka tuivunje hii madhabahu ama unatakaje? Maanake mimi leo hapa katika madhabahu hii kitu inarudi huko huko na inamaliza watu sasa hivi.
Baba asifiwe Yesu.
Haleluya.
Baba, hii madhabahu nataka ivunje kwa sababu Kufikia huu mwaka nafikiri nilikuja kuambia baba kwamba kila siku kuanzia saa 10 na saa 10, 11 alfajiri mimi lazima nitalishwa, kama si chakula ni chai. Lazima kutatokea either chai, nilishwe chai au pengine sima na mchicha, sima na nyama. Lazima mtu aje atake kunilisha. Japo huwa anashtuka kabla sijakula, lakini saa nyingine naona huona nikaa nala.
Asa. Vinakuja. Haya, peana hicho kipaza sauti hapo, uinue mikono yako juu hapo hapo ulipo. Na mambo inafanyika sasa hivi. Sumechoka na hiyo madhabahu. Kwa jina la Yesu Kristo. Mahali alipopelekwa yule aliyempeleka, kuanzia masaa haya na majira haya aondoke mara moja. Hiyo maagano ninaiapisha kuanzia sasa. Hizo maagano zao, hizo maagano zao, ninatuma moto. Anza kuondoka mara moja katika jina la Yesu. Hizo maroho, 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 ninaachilia mahali alipo, achilia, achilia, moto, moto, hangaika, tembea, tembea, hangaika, hangaika, katika masikio, katika masikio, katika masikio, katika masikio, katika masikio, katika masikio, tuma moto katika masikio, katika masikio, ninatuma moto, moto katika masikio, natuma moto, natuma moto, ihangaike, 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 ay, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, napigana nayo maroho, maroho, ay, ay, ay,
Yes. Yes. Yeah. Achilia. Yeah. Moto. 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 Yeah. Yeah. Yes. Moto. Yeah. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Moto. Hangaika. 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 Yeah. Yes. Ndio. Eh. Yeah. Yeah.
kwa jina la Yesu.
Yes.
Madhabahu zao aliyempelekea huko na muhisabia, anza kuhesabu sasa.
Yes.
Aliyetengeneza mipango hiyo ili akufe huyu, anza kuhesabu. Sema mara ya kwanza, sema mara ya kwanza, imeandikwa usimwache mwanamke mchawi kuishi, usimwache mtu mchawi aishi, na yeye, na yeye tunaangamiza
Ndio. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Kabisa.
katika jina la Yesu. Asante. Elekeza mikono yake hapa katika jina la Yesu Kristo. Aliyetengeneza mipango hiyo ili amuue huyu, huyu hatakufa. Atakufa yeye kabla ya siku zake. Aende yeye huko kabla ya siku zake.
Aende mwenyewe.
Chakula hicho cha kichawi kisingirudi tena, asianze kulishwa tena. Chakula cha kichawi wakule wenyewe huko. Kila mtu yoyote aliyemulisha ondolewa katika jina la Yesu. Amen. Asante. Simama mahali hapo. Piga Yesu makofi. Hapo hapo ina waende wataondolewa. Piga Yesu makofi. Asante sana. Ninasoma maandiko kidogo alafu tunaendelea. Nasoma maandiko. Naomba urudi ukae. Nasoma maandiko tu. Alafu tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Inapigwa na tunaimaliza leo. Nimekwambia kwamba tu mwambie akae vizuri huyo mtu. Amen. Mwambie akae vizuri. Mwambie akae vizuri. Hebu peperusha mkono hapa. Mwambie kaa vizuri, maana sasa adui yako amewekwa mikononi. Mwambie adui yako amewekwa mikononi, kaa vizuri. Amewekwa mikononi, ametiwa.